Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wa nyimbo za Injili anaitwa Mwinja Mwambe na tutaenda kupiga naye story. Wewe mtazamaji wetu wa BinaTv, najua utaenda kufurahi sana na utaenda kujua vitu vingi ambavyo anajihusisha navyo, kwa sababu huyu jamaa yuko tofauti sana na waimbaji wengine, kwa sababu ukienda kumwangalia hata muonekano wake ni tofauti na waimbaji wengine wa nyimbo za gospel kwa maana hiyo. Bro,
Habari za uzima mtumishi wa Mungu.
namshukuru Mungu kwa poa, au sio?
Niko poa kabisa. Habari za uzima. Naona una furaha sana mtumishi wa Mungu.
Namshukuru Mungu. Nimefurahi kwa maana ya kwamba imekuwa blessed sana kukutana na mtu kama wewe.
Ndio. Jambo jema.
Ni jambo jema na kwangu mimi na nina maswali mengi na pia mtazamaji wetu nadhani atakuwa na maswali mengi ya kutaka kukujua.
Amina.
Unaona?
Amina.
Kwa hapa nadhani tuanzie hapo kwanza.
Amina.
Mambo vipi kwanza?
Mungu ni mwema. Nashukuru na enjoy ujue kwetu sisi matunda ni sehemu kwenye maisha yetu.
Una enjoy ndizi nini?
Kwa hiyo kitu kama ndizi, nanasi, machungwa, maepo, maparachichi, matikiti, maembe, kwa hiyo ni moja ya matunda. Kwa hiyo tuna enjoy sana nikiwa na kitu kama hiki muda wote ambaye najisikia kupata matunda. Amina.
Kuna mtu ndo anakutazama kwa leo. Sasa anataka kukujua. Unaona, anataka kukujua vizuri. Tupitishe kwenye story yako kidogo tu, alafu mtazamaji wetu ili pia apate kukufahamu vizuri.
Naomba niwasalimu watumishi wa Mungu, shalom shalom. Naitwa Mwinja Mwambe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nafanya gospel. Nimeamua kutumika madhabahuni kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kutangaza neno la Mungu, kutangaza kazi ya Mungu, kutangaza ukuu wa Mungu kwa njia ya wimbo. Kwa hiyo ninafurahi sana, nina furaha sana, nina amani sana kujiona nikiwa ndani ya Kristo na nikitumika madhabahuni kwa ajili ya kutangaza jina lake. Blessing Yandi, Mwinja Mwambe.
Nadhani mtazamaji wetu unashangazwa sana na ungependa kujua vitu vingi sana kutoka kwa huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kitu kingine ambacho watu wengi wanajiuliza ni muonekano wako huu wa rasta na nini. Na rasta yenyewe ndefu kweli kwanza. Tuanzie hapa hapa kwenye rasta. Rasta ni ya kwako au umeunga?
Hapana, sisi familia yetu ukiachana na mimi Mwinja Mwambe, baba ni rasta ambaye ananizidi mimi pia. Yani zaidi yangu. Kwa hiyo mama akubahatika kuwa na rasta kwa sababu kila mtu na mapenzi yake, na maana baba ndo alikuwa na mapenzi na rasta, ila mama hakuwa na mapenzi na rasta. Kwa hiyo
Wenu
Mwinja Mwambe kama Mwinja Mwambe ni mtoto wa pili kati ya watoto 8, na mimi ndo mwenye rasta peke yangu, na ndio nimebeba kila uzito wa jukumu la baba kwenye upande wa rasta mpaka kwenye kacha na kila kitu. Kwa hiyo baba ana enjoy sana mwanae akiniona niko hivi. John Joseph Innocent Adolf Mandende. Bless you.
na watu wange kidogo tupe ni namna gani unafanya gospel yako, ni gospel ya aina gani, ya reggae kama ilivyo watu wengi wa rasta ni watu ambao wanafanya mziki wa reggae sana. Wewe unafanya mziki wa aina gani?
Mimi nafanya gospel flavor kwa sababu ni gospel flavor kwa sababu watumishi wa Mungu wanapenda kubarikiwa, wapendwa wakiwa madhabahuni, wakiwa kwenye ibada, wanapenda kubarikiwa, wanapenda kusikiliza neno. Kwa hiyo neno linaenda na hisia. Kwa hiyo nyimbo zetu pia zinatupasa kuzama ndani ya moyo wakati tunafanya, tunasifu, tunaabudu, tunarekodi, tuko kwenye mastudio. Kwa hiyo Blessing Yande Mwinja Mwambe, ukiwa umevaana na mimi vizuri kipindi nafanya huduma zangu, naamini Mungu hawezi kukuacha salama, na lazima atakubariki, lazima atakufungua, lazima atakuonesha njia na mwangaza wa kile ambacho unakiomba kwake. Kwa jina lake Yesu Kristo wa Nazareti. Sikio lake sio zito na hajawahi kushindwa. Yeah, nakuwa na amani nikiwa na Yesu.
Mpaka kwa sasa hivi watu wangependa kujua kwamba usha release track ngapi ambazo watu yani mtu anataka kujua maana una track ngapi mpaka sasa hivi ambazo ni official.
Ya, mpaka sasa hivi nyimbo nilizonazo ni nyingi, ambazo nimeshazirekodi, lakini ambazo nimeshaziachia ni Ni chache sana, na kuziachia kwake kwa sababu bado ni mchanga kwenye hii sanaa ya uimbaji. Kwa hiyo najitahidi tu kuposti nyimbo zangu na linki zangu kwenye YouTube, ambayo natumia tu Mwinja Mwambe TZ. Ukiingia huko utakutana na baraka zako ambazo Mungu ameniachilia kwa ajili ya wewe unisikilizae, unitazamae. Ukiwa makini na mimi na kile kitu ambacho nakifanya, nakiongelea, nakiimba, lazima utabarikiwa, kwa sababu ninachokiimba ina maana nimekitoa ndani ya Biblia. Kwa
Peleka neno la Mungu kwa ajili ya watu ambao Mungu amewakusudia.
amewakusudia, kwa sababu Mungu amenituma kusema na watu wake kwa njia ya wimbo. Amina.
Watu wangapi ambao wanakushangaa sana ukiwa unaenda kanisani kwa muonekano wako?
Ya, ni kweli watu ni wengi, kwa sababu kwa muonekano wa maisha ya sasa hivi na ya zamani, naweza nikasema kwa sasa hivi tumepiga hatua sana katika imani pia, kwa sababu ni kweli kwamba maisha ya zamani na kipindi hicho kulikuwa na ubaguzi kwenye makanisa mbalimbali ambayo mpaka sasa hivi yapo, na sio kwamba hayapo makanisa ambayo yanabagua muonekano na taswira na mtu jinsi alivyo kuliko kuangalia moyo wake ndani yake kuna nini. Hivyo ni vitu ambavyo kwa mimi naweza nikaviita ni unyanyasaji, na watu kama hawa au manabii kama hawa au maaskofu kama hawa au mapasta kama hawa, mimi naweza kusema wajielewi. Na kimtazamo wangu naweza nikasema kwanza wanaweza wakawa wanafanya ibada kinyume, kwa sababu watu wanataka kubarikiwa, watu wanataka kuombewa, watu wanataka kufunguliwa, watu wana matatizo, watu wana shida, watu wana mateso, watu wana magonjwa, wamekuja kwako wanataka kufunguliwa, wanataka wewe ambaye Mungu amekuchagua na amekupaka mafuta uwe kama dawa kwao, uwe kama manukato kwao, uwe kama mafuta kwao. Wai leo mtu kama wewe unakuwa mlaluaji wa mioyo ya waumini kama hawa?
Hutaki kujaji muonekano.
Utakiwi kujaji muonekano, kwa sababu hata Bwana Yesu Kristo wakati hayuko anatembea anafanya huduma hakuwahi kuchagua kwamba wewe una muonekano gani, kwamba huyu ni maskini, kwamba huyu ana maradhi gani, kwamba huyu hatakiwi kufanya hiki kwa sababu hana pesa. Hapana. Sitakiwi kufanya kumsaidia au kumfungua kwa sababu ni jambazi au ni mwizi au ni mzinifu. Hapana.
Haya hayakuwa malengo ya Mungu.
Haya, kwa malengo, kama kweli Mungu amekupaka mafuta, mpokee mtu wa Mungu, mpokee mpendwa wako, ili akisha kuja kwenye zizi lako, manake wewe ni mchungaji ambaye anatakiwa uchunge kondoo zako. Akishaingia kwenye zizi lako, pale ndipo atajifunza, kumbe hapa ndani wanaishi hivi, hapa ndani wanavaa hivi, hapa ndani wanatumika hivi, na watu ambao wanaishi hapa wanatakiwa wawe kwenye misingi hii, na sio unaweka tangazo kwenye kanisa lako eti kwamba mwenye mavazi haya atakiwi kuingia ibadani, mwenye muonekano huu atakiwi kuingia ibadani, mwenye unyoaji huu atakiwi kuingia ibadani, mwenye rasta labda kama mimi Mwinja Mwambe sitakiwi kuingia ibadani. Wewe sio askofu, wewe sio nabii, wewe sio mchungaji na wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe nitakuita tapeli, na natafuta sana watu kama nyinyi, na naamini mtanijua mimi Mwinja Mwambe ni nani na Mungu kwa nini amenituma niseme na watu wake kwa njia ya wimbo.
Nadhani mtazamaji wetu una enjoy sana na unafurahi, kwa maana hapa BinaTv ndo sehemu pekee unaweza kupata vitu kama hivi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.